Baada ya michuano hiyo ya ligi ya Uhispania, tuangazie basi michuano ya weekend, manake kuna ratiba nzito kubwa kabisa. Elche watakuwa nyumbani dhidi ya mabingwa vigogo hawa. Kunradhi, si mabingwa hawa bali ni vigogo. Wajua ulimi uniteleza kwa nini? Kwa sababu wa ligi hii ya Uhispania huwa farasi ni wawili, Barcelona na Real Madrid. Sasa nikisema ni mabingwa, si mabingwa bwana, mabingwa ni Atletico Madrid ambao walitoka sare ya mabao 2-2 kama sijakosea na Levante katika mchuano hapo jana. Kwa hivyo hao vijana wa Diego Simeone ndio mabingwa watetezi wa ligi ya Hispania. Lakini Real Madrid bwana ni vigogo wa soka duniani na ligi ile ya Hispania. Kwa hivyo watakuwa wenyeji wageni hawa Real Madrid watakuwa wageni wa timu hii ya Elche ambao watakuwa nyumbani. Sevilla ambao pia ipo katika mchuano wa klabu bingwa bara Ulaya, wana soka safi Lopetegui watakuwa nyumbani dhidi ya Osasuna, kisha Valencia wagaragazane na Villarreal. Barcelona. Sasa Barcelona mambo hayajakuwa mazuri sana. Ni vigogo bado, kando na kwamba mambo hayajakuwa mazuri sana, bado ni vigogo. Jina kubwa hili la soka katika himaya yao, manake hawa ni vigogo wa soka duniani, vigogo wa soka barani Ulaya, vigogo wa soka Uhispania. Kando na kwamba kumekuwa na misukosuko kidogo, usimamizi, ukufunzi. Hapo jana walimtimua, haswa si hapo jana, ni juzi walimtimua kocha wao Ronald Koeman. Kwa hivyo sasa kuna kocha mshikilizi, lakini duru zote, dalili zote zinaashiria kwamba huenda kigogo wao wa zamani Xavi ambaye ni kocha kwa sasa wa timu ya Al Sadd ya Katari huenda akatoa mikoba hii ya uongozi wa klabu hiki cha Barcelona. Barcelona watakuwa nyumbani katika uga wa Nou Camp dhidi ya tuendelee mbele michuano hii ya wikendi, ligi ya Uhispania. Tuendelee mbele kwa haraka haraka. Tererere, Cadiz watagaragazana na Real Mallorca. Wagaragazana na Real Betis. Michuano mizuri sana hii ya kuliwazia macho. Kumbuka kwamba Atletico Madrid baada ya sare ile mabao 2-2 ya hapo jana dhidi ya Levante, itakuwa ni vizuri kuangalia je, wajikwamua msururu huu kufanya vizuri sana, maana mambo hayajakuwa mazuri sana kwao. Watakuwa wanagaragazana na Real Betis. Getafe watakuwa ni mzuri sana huu ya macho. Wajua nilikuwa na meza mate kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na meza mate kwa sababu ya huu mchuano wa Atletico Madrid. Sasa ligi ya Hispania bwana, watu hata pumui kidogo, manake walitoka sare hivi majuzi, kisha haya wana mchuano tena weekend dhidi ya Real Betis. Na ni mchuano mzuri sana, vijana Diego Simeone, mambo hayajakuwa mazuri sana kwao. Hizi sare sare zinawaponza, lakini najua kwamba watakuwa uga Metropolitano, uga wa nyumbani, kwa hivyo ampigie upato mcheza kwao utunzwa na utuzwa, au sio? Getafe watagaragazana na Espanyol, kisha Real Sociedad. Real Sociedad. Real Sociedad. Wewe Real Sociedad nimekutaja mara ngapi wewe? Nimekutaja mara tatu wewe Real Sociedad wewe. Dhidi ya Atletico de Bilbao. Hii Real Sociedad timu nzuri sana hii, na nimewapigia upato mimi na mahaba na hii Real Sociedad, manake si mojawapo ya vigogo wa soka duniani, lakini wanafanya makuu katika ligi hii ya Hispania. Kuna michuano mingine, Maka Nyumba mwelekezi wangu ama haya sawa, Real Sociedad. Haya. Naam, mpenzi mtazamaji, ahadi ni deni, nikueleza kwamba na wadau wa riadha zile, riadha za hadhi, riadha ambazo wengi wanazitarajia siku ya Jumapili, riadha ambazo hata mimi nadondokwa na mate. Kwa nini? Kwa sababu na raha zitakuwa mbashara KTN. Mbio za Stanchart Marathon, mbio za Stanchart Marathon, mbio wewe Stanchart Marathon mkutano mara ngapi wewe? Haya, na kigogo hapa Henry Wanyoike, tulikuwa tunazungumza mawili matatu kuhusiana na mashindano ambayo umeshiriki shiriki. Wajisije kwanza kushiriki shiriki, ulikuwa Ujerumani hivi majuzi. Mwili ukoje? Unajihisi kwamba uko tayari kwa Stanchart Marathon ama mambo yakoje?
Kwa sasa niko tayari kabisa.
Aha.
Nimekuwa nikifanyia mazoezi mbio ya Stanchart juu ya nyumbani. Lazima sasa uonyeshe watu wa nyumbani makali yote ile tunatoaga huko nje. Sasa watu wa Kenya wale mafans wetu wakituona tukikimbilia huku kwa mchanga ya nchi yetu, nafurahia tena sana. Hata venye mwaka huu imebadilishwa kidogo. Mwaka huu tutakuwa tunakimbishana na wanyama kando yetu juu ni ile Southern Bypass. Sasa tutakimbia kando ya wanyama. Kwa hiyo ni njia moja ambayo itavutia mpaka watalii wakuje waone mbio ambao unaweza kimbilia kando ya wanyama. Ni mbio ya kipekee sana kwa venye imepangwa mwaka huu ikapangika. Tunafurahia sana, hata huenda rekodi inaweza wekwa ingine mpya.
Wanyoike, nikuulize makusudi, ukijiandaa kwa riadha kama hizi ambapo wewe ni kama mwenyeji, maanake zitaandaliwa hapa nyumbani, ukijiandaa katika riadha kama hizi sasa za Stanchart Marathon, je, wewe kama mwanariadha wajiandaa tofauti ikilinganishwa na riadha hizi zingine za nje ya mipaka ya Kenya pengine ama?
Okay, venye iko kwa michezo, hata kama unachezea kwenu,
Maanake hizi barabara mmezizoea Wanyoike bwana.
nimezoea hata kuna venye unakata shortcut.
Sasa unaona sasa Wanyoike sasa unaona eh?
Unaona kuna mwaka hata ya Stanchart moja hapa Nairobi, kuna jamaa alitokeleza na huko akakuja akatuchanganya ametokelezea wapi. Nakumbuka, lakini sasa sisi kama wanariadha ambao wamekimbia huko nje, wamekimbia hapa nyumbani, sisi huwa tunajiandaa the same juu hakuna bio na kabio. Hii ni bio kubwa, usidharau hivi. Hii ni bio kubwa.
Kuna pesa hapo, hoja ni benki bwana wewe.
Hii ni bio kubwa.
Aha.
Ukiangalia katika Afrika yote hakuna bio kubwa kama hii ya Stanchart Marathon. Hizi zingine ni kidogo kidogo, na hii ni bio ambayo kwa elevation yake ukiangalia kulingana na ile altitude iko juu sana, 1600 meters above the sea level. Ni bio mzuri sana, na kama unaweza toboa hapa hata nje inakuwa. Kwa hiyo kujiandaa, tunajiandaa the same. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri 10K yenye tutakimbia hiyo Sunday, tuko sawa sana, tutakimbia na nguvu zetu zote. Alafu tena hapa uko na ile hata pressure, mashabiki ni wengi wanakushangilia kwa njia na utaka kuwa disappoint. Kwa hiyo unakimbia nguvu yako yote ya, na tena unakimbia na watu wenye mmekimbia na huko nje na wale wengine ambao wanataka kuonyeshana hata sisi tupo.
Asante.
Yeah.
David Lawrence. Unajua David Lawrence nilipopata ujumbe kutoka kwa Kevin Ogola rafiki yangu huyo, ananiambia utakuwa na wageni wawili, David Lawrence pia atakuja. Lakini David Lawrence ni mzungu ama haya majina bwana ya kizungu kizungu? David Lawrence, mambo vipi?
David Onyango.
Oh, Omera bwana.
Omera bana, what is?
Chane bwana. Karibu bro. Kwema, lakini wewe si mgeni bwana hapa bwana.
Asante sana. Mimi si mgeni.
Wewe si mgeni. Si ndio?
Kwa wewe si mgeni.
Hapa hapa huko.
Hapa hapa.
Kwema, lakini pengine kwa kujitambulisha tu kwa watazamaji ambao hawakujui David Lawrence ni nani, unafanya nini, utashiriki ama wewe utakuwa unapatia wanariadha maji ama na glucose?
Yeah, niko fiti. Kwa majina ni David Onyango. Round hii nitakimbia 10 kilometers. Lakini siwezi shindana na Wanyoike. Huyu jamaa ukimwona top speed. What? Tutakuwa huko nyuma tukimshangilia go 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 go.
Kushangilia. Lakini wewe ni mmoja wa waandalizi Stanchart.
Yeah. So mimi ni mmoja wa waandalizi, niko corporate affairs ya Standard Chartered Bank. Na tuko tayari for Sunday. Setup inaendelea for physical marathon. Kit collection inaendelea. Watu wamejisajili kwa wengi sana. In fact saizi tumepiga stop kwa sababu tulikuwa tuna target 2500 na tutaihit this evening.
Matarajia
So saizi ni kit distribution, final touches za start and finish, which is at Carnival. Of course tunaambia wasee wenye wanakimbia virtual pia waendelee kwa sababu tulianza.
maanake nataka kuuliza virtual ndio hiyo ya mitandao hiyo.
Yeah, hiyo mitandao.
Ulisema inakimbiliwaje kwanza? Ulisema alafu barabara ni zipi ama wakimbia popote pale?
So virtual unaweza kimbia mahali popote.
Hata hapa tu naweza nika.
Hata hapo unaweza anza tu ende round, provided umalize kilomita zako, kama unasema ni 5 kilomita, 10 kilomita, 21, 42, even wheelchair pia iko virtual. So tumekuwa na mbio tofauti from Monday. Leo tulikuwa na mbio kubwa sana Kakamega. Masinde Muliro University, even the Vice Chancellor walikuwa huko, watu 400 plus walikuwa wanakimbia leo virtually, na tumeona imevutia watu sana hiyo virtual aspect.
Nafurahi vile unasema hiyo kauli ni nzito nzuri. Mbio hizi za virtual ambazo ni za mitandao zimevutia watu.
Pengine baada ya kuandaa mbio hizi, pengine mwaka ujao pengine huenda pia mkaziandaa kutokana na ufanisi, pengine iwapo kutakuwa na ule ufanisi.
Tutaendelea na virtual. Yeah, tutakuwa tume learn lessons kadhaa kwa sababu watu bado wanapenda kukimbia pamoja na marafiki na colleagues, unajua, so watu wanapenda kukimbia pamoja. So tunaona watu wana organize their own runs from different places. So si lazima wakuje Nairobi, unajua ticket, unajua accommodation ni shida, lakini wanaweza kimbia mahali popote. Na ukiangalia registration za virtual, tuko na registration kutoka maybe 20 plus countries, eh? Kutoka America, Europe, Africa, East Africa pia wako wengi sana wameregister kurun virtually na wanaziorganize kama small groups. So ile kuonana, that human touch is still very important, lakini kama wanaweza ifanya at the comfort of their home, they don't have to travel to Nairobi or to Kenya, naona watu wanafurahia sana. Yeah.
Na ilianza lini? Ilianza mwanzo wa wiki hii tarehe 25 hadi 31 ama?
Ilianza 25th, Monday 25th. Hadi tarehe 31. Actually tutakuwa na mbio zingine pia 31st. Kitengela watakuwa na kimbia on 31st, Mombasa kutakuwa na mbio zingine on 31st, Nanyuki watakuwa huko na kimbia 31st. I think leo alafu ukienda Karura in Nairobi, so tuko na virtual, tunazita virtual hotspots. So Nairobi, Arboretum, I'm sorry, Karura, Ngong Race Course. Kwanza leo ukienda Karura ilikuwa green.
Sasa bro, kuna kijisaa ama ni teknolojia gani hiyo?
Yeah.
Hii saa yangu hii
So unaweza tumia hiyo saa yako haiwezi. So kuna zile saa Garmin, kuna saa zinaitwa Garmin, lakini inaweza track.
bro, hii Hublot haiwezi.
Provided uko na saa yenye inaweza track your run ama utumie simu. Ukiwa na simu unaweza download Strava alafu urekodi hiyo nini, hiyo mbio yako inatumia GPS. Si lazima ukuwe na internet per se, but provided uko na saa unaweza download an app, unaweza download Strava utrack. Ukishamaliza kukimbia, kuna email ile confirmation ulitumia ukiregister. Na ukienda kwa hiyo email kuna place inakwambia "Upload my time." Ukienda hapo ukiclick, itakuuliza ulog kwa Strava account yako. Ukisha log into uko na account, lazima ukidownload Strava una create account.
Kwa hivyo lazima uko na akaunti.
Alafu ukishamaliza mbio zako, yes.
Bro, nikukatize. Devi Lawrence ni rafiki yangu pale kwa estate, nataka kukimbia naye, au sio? Mimi nisha download kila kitu pa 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 kwa saa ama simu, si ndio?
Yes. Yeah.
Mimi nimpatia nikimbilie, itakuwaje? Maana kiweza fanya hivyo, kuna watundu hii Nairobi, Kanairo hii eh?
Kuna watundu, kuna watundu Kanairo, lakini sasa unajua, what's your motivation to do that? Kwa sababu kusumbua tu.
Kusumbua tu eh?
Kuna watu wanaweza fungia umbwa ikimbie anyway, but lakini unajua ni trust, kwa sababu kama benki pia we operate in trust as a bank.
Eh? Lakini ni sasa ni raha starehe tu eh.
Unajua watu wanatu trust, hata sisi tunawa trust in return that hautapeana mwingine akimbie.
Eh.
Lakini sasa unajua kushinda zile fedha lazima ukuwe kwa a control environment. GPS yenye tuna track nayo the physical run sio the same as virtual. So virtual is more of a recreational aina.
Kwa hivyo hii virtual hii haina pesa hii, tukimbie tu sisi.
Huu unakimbia tu, unakimbia tu,
Lawrence bana, ambia rafiki yangu bana, CEO wetu bana, afisa mkuu mtendaji, next year angalau ongeze kitu, tukimbie kimbie bana.
lakini kwa virtual sasa hiyo ndio shida, hatuna hiyo control kusema ni Hassan alikimbia.
Bro, mwaka ujao eh? Tutajipiga picha hivi tukikimbia na rekodi.
Una record.
Asante mtazamaji, tutaendelea na haya maongezi haya studioni na wageni wangu ambao ni wadau pia wa mbio hizi za Standard Chartered Marathon. Nazungumzia kigogo wa riadha duniani, jina tajika Henry Wanyoike, naye hapa studioni mbashara, anazungumza naye hapa tu, anaambia anasubiri kwa hamu na hamumu siku ya Jumapili akikimbia tu, yani maana kutangamana na wanyama pale.
Mo yeye ako pa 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 pa, maanake anajiandaa na anasema kwamba yupo tayari. Mcheza kwa hutuzwa na hutunzwa. Yeye ni mgeni, yeye si mgeni wa mbio hizo. Pia na David Lawrence wa Stanchart Marathon, yeye ndio wenyeji wa mbio hizi za Stanchart Marathon za siku ya Jumapili ambazo nimekudokezea hapo kwamba tutakuwa nazo mbashara KTN. Sisi ndisi na hapa ndipo mitandaoni. Mpenzi mtazamaji, nimekuuliza kauli inafungamana na ligi kuu ya soka Uingereza, Leicester City dhidi ya Arsenal, Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur. Kwa hivyo nakwambia unipe ubashiri wa mechi hizi mbili, alafu tutaangazia pia Liverpool. Alafu Liverpool, Lawrence, tutaangazia Liverpool. Manake nyinyi au sio? Kuna uhusiano na Liverpool eh? Ufadhili nini?
Sini wafadhili.
Wafadhili si ndio?
Fadhili.
Kwa hivyo kutakuwa na tutaangalia mchuano kidogo tu, yule atakayegonga ndipo tutampatia. Mmekuja na ngapi?
Jezi.
Jezi. Haya, tutapatia jezi. Ubaya wa watazamaji wengine wao watawaambia kuja mchukue chupa zenu, wengine niko Mombasa, niko Kakamega. Mpenzi mtazamaji, napumua kidogo lakini usicheze mbali, na rejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Haya ni makala ya Zilizala Viwanjani, usicheze mbali.